Robertinho akiri ubora wa Pacome Zouzoua, asema ni kiungo wa kisasa. Kocha wa zamani wa Simba Robert Oliveira Robertinho aliyetimuliwa Msimbazi Novemba mwaka jana baada ya kichapo cha mabao 5-1 waliopigwa na Young Africa, amevunja ukimya kuzungumza kilichomponza na hata kufungashua virago vyake Msimbazi, akimtaja kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africa Pacome Zouzoua, ambapo Mbrazili huyo alisema kuwa kiwango kikubwa cha nyota huyo kiliwavuruga watu wengi sana kwenye mechi yao haswa ya utani wa jadi ndicho kilichomponza na kuwafanya mabosi wa Msimbazi kuamua kumfuta kazi. Pacome aliyesajiliwa msimu huu akitokea ASEC Mimosas akiwa mchezaji bora wa msimu uliopita, ndiye aliyetengeneza nafasi nyingi za mabao katika mechi hiyo ya watani iliyopigwa Novemba 5 na akifunga bao la 5 lililowanyong'onyesha mashabiki wa Msimbazi ambao hawakufurahia kuiona timu hiyo ikifunga mabao mengi zaidi katika ligi. Kiungo huyo aliyefunga mabao 9 yakiwemo matatu ya ligi ya mabingwa Afrika na 6 ya ligi kuu kupitia mechi 15 walizocheza kati ya 16, akitumikia kwa dakika 1134 huku akiasisti mara 4 ikiwamo moja ya michuano ya CAF. Na huku akizungumza kutoka Brazil, Robertinho ameeleza ya kwamba kama alitimuliwa kutokana na matokeo mabovu ya mechi yake ya mwisho dhidi ya Yanga, basi ubora wa Pacome ulichangia kwa asilimia kubwa kuondoka katika klabu hiyo. Alisema Pacome ni kiungo ambaye anacheza soka la kisasa sana akiwa na kasi ya kwenda lango la wapinzani, pia anacheza kwa ajili ya timu, sio kutafuta ustaa. Baadhi ya maneno ambayo aliyasema Robert Oliveira Robertinho ya kwamba sitaki kuingia kwenye siasa za nani bora kati ya Chama na Pacome, kwani na waheshimu wote, ni wachezaji wenye akili kubwa, lakini Pacome bado atabaki katika kumbukumbu isiyofutika kwangu kwa namna alivyotupa shida kwenye mechi ya mwisho. Pia Robertinho ameendelea kusema naona moto ule ameendelea, na kama ataendelea hivi ataendelea kusumbua kwenye ligi ya Tanzania na Afrika nzima. Napenda sana uchezaji wa Pacome kwa kuwa ni kiungo mzuri sana. Uwepo wa Pacome Yanga unamrahisisha kazi kwa Aziz Ki kwa kuwa timu nyingi zinamwangalia zaidi yeye, na wakati Yanga ina wachezaji wengine hatari kama Azizi, Pacome pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Hayo ni maneno ya Robert Oliveira aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports hapa nchini kwetu Tanzania. Naam, hiyo ni moja ya taarifa ambayo tumekusogezea kupitia kurasa yetu ya PMTV. Endelea kusalia nasi kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea hapa. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana.